Ya watu ambao wanatajwa wasiojulikanwa, lakini mimi nasema kwamba hakuna wasiojulikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwajui sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu wanajulikana. Kwa hiyo tulichofanya ni kumkabidhi Mungu kwa hao wasiojulikana kwetu, lakini wanajulikana kwake. Abadilishe basi hata mioyo yao, waache jambo hili ambalo la kuwatia hofu wa Tanzania, waache mambo haya mabaya ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kuwaombea, ndio kazi ya manabii na mitume, ni kuwaombea watu watendao maovu. Kwa hiyo tumemkabidhi Mungu abadilishe mioyo yao, na nyinyi mtaona kwamba jambo hili litaisha mara moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza. Mwenyezi Mungu anasema walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia majeshi hayo Mwenyezi Mungu atatubadilishia amani ya nchi yetu itabaki kuwa ni yenye kuendelea, na yale yanayotupitia yote yatakoma mara moja, kwa sababu dini zetu zinahubiri amani, dini zetu zinatuelekeza. Nikisoma katika Waebrania 12 mstari wa 14, tunaona Masihi pale anasema ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Hiyo ni Biblia ya Kiarabu. Tafsiri yake ni kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kweli yule ambaye wamesalimika watu wote, amewapa amani watu wote kutokana na adha ya ulimi wake na mkono wake. Kwa mafundisho ya Jesus alayhi salam na mafundisho ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam yote yanatuelekeza katika jambo moja la amani. Na leo ikiwa ni siku ya amani, tunaadhimisha kwa sababu Rabbuna Rabbu Salam, Mola wetu ni Mungu wa amani. Kwa hiyo tunapoadhimisha jambo hili, min sha'airillah, ni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtangazia amani. Naibu Waziri Mkuu, kama unavyojua kwamba wamesema hapa viongozi, kazi hii haikuwa rahisi, kwamba hivi sasa tunakaa katika sura hii ya pamoja, tukipendana, tukionyeshana utu, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu. Tunaonyeshana udugu wa kibinadamu, lakini pia tunaonyeshana ukhuwatu alwataniya. Ukhuwatu alwataniya yani ni udugu wa kinchi, kwamba sisi ni Watanzania. Na sasa hivi tunaweza kuzungumza, tunaweza kutaniana, tunaweza kucheka pamoja na hatuhofiani. Kuna kisa kimoja, who is missing a lot. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna kisa kimoja cha padri na shekhe. Shekhe na padri kuna wakati walialikwa semina kule Nairobi, Kenya. Basi siku moja padri yule alimpa ofa ya dina shekhe. Wakati wanakula, padri akaagiza bia na shekhe akaagiza Fanta. Padri akamuuliza shekhe, mbona uagizi bia? Agiza tu bia. Shekhe akamwambia, it is against my faith. Padri akamjibu shekhe akamwambia, you are missing a lot. Kwa sababu walikuwa washaanza kuzoeana. Kesho yake padri akatoa ofa ya lunch pia, na ilikuwa ni buffet, na katika buffet ile kulikuwa na kitimoto. Sahani ya padri Akaweka kitimoto chake, lakini shekhe hakuchukua. Wakati wanakula, padri akamuuliza shekhe, mbona hukuchukua kitimoto my friend? Shekhe akajibu, it is against my faith. Padri akamwambia, you are missing a lot. Jioni walipanda ndege kurudi Dar. Pale Dar es Salaam sasa, wakati wanarudi, shekhe alipokelewa na mabinti zake watatu warembo. Walipofika airport, shekhe akawatambulisha mabinti zake kwa padri kwamba hawa ni mabinti zangu hawa. Padri akavutiwa kidogo na wale warembo wa shekhe. Akamwangalia padri na akagundua kwamba padri amevutiwa na binti zangu. Shekhe akamwambia, unaweza kuoa? Padri akajibu, it is against my faith. Sheikh akamwambia, you are missing a lot, a lot. Who is missing a lot? Mazungumzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanaonyesha namna gani tunaweza kukaa pamoja, kuzungumza na kucheza. Mimi nakumbuka wakati mmoja tulisafiri kwenda mbugani, mashehe na mapadri, tulilala kule, lakini maaskofu mashehe walilala hoteli moja, na wengine nakumbuka walilala hata chumba kimoja, ni dabo. Unafika wakati wa alfajiri, askofu anamwamsha shekhe, anambia, oh, alfajiri mzee, hakuna adhana huko porini. Amka. Nilikuwa na kina Askofu Mokiwa wakati ule. Yaani tumefikia hapo. Baba askofu anamwamsha shekhe, bana, alfajiri hiyo adhana huko haisikiki. Kule Arusha ile mbuga gani? Ile nyingine mbele kule. No. Tarangire. Ilikuwa Tarangire. Hii inaonyesha kwamba ni namna gani tumefikia hatua kubwa ya mahusiano.